Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mashahidi wanaendelea kujieleza katika kesi ya Derek Chauvin, afisa zamani wa polisi aliyeshitakiwa kwa kifo cha George Floyd. Umoja wa Afrika umetoa wito kuchukuliwa hatua baada ya wanamgambo kuua dazani za watu Msumbiji. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa mamlaka za usalama Somalia kutatua mzozo wa uchaguzi haraka. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali ili tukujuze zaidi yale yanayoendelea. Tunaanza na taarifa hapa Marekani, kesi inayomkabili Derek Chauvin, afisa wa zamani wa polisi ambaye ameshtakiwa kwa kifo cha George Floyd, iliendelea kwa siku ya tatu Jumatano katika jimbo la Minnesota hapa Marekani, huku mashahidi zaidi wakielezea dakika za mwisho za Floyd. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Jerusalem Oni.
Video iliyorekodi matukio ilionyesha dakika za mwisho za George Floyd ilichezwa ndani ya chumba cha mahakama, huku waendesha mashtaka wakielezea mlolongo wa matukio ambayo yalipelekea kifo cha George Floyd.
Oh my
Siku ya tatu ya kesi inayomkabili afisa wa zamani Derek Chauvin ilikuwa na ushahidi wenye hisia kali kutoka kwa mashahidi kadhaa. Charles Macmillan amesema alijihisi hana cha kufanya kujaribu kumfanya Floyd atulie wakati maafisa wakijaribu kumwingiza ndani ya gari la polisi.
And I'm trying to get him to understand that when you make mistake, get you a coat, it's not the same thing as you don't go with them.
Nilijaribu kumsaidia aelewe kwamba unapofanya kosa, mara wanapokufunga pingu, hakuna tena swala la kuogopa mahali ulipo, inakulazimu uende nao.
Dakika kadhaa kabla ya makabiliano na polisi, Floyd anaonekana ndani ya duka ambapo alinunua sigara na kushukiwa kutoa dola 20 ambayo ni bandia. Christopher Martin, mfanyakazi katika duka hilo na mmoja wa watu wa mwisho kuzungumza na Floyd, alitoa ushahidi kwamba alionekana ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa na shinikizo la matumizi ya dawa za kulevya.
Is that where the cigarettes were stored? Yes. And so had he already told you at that point what he wanted? Like, what was his position?
I had asked him if he played baseball.
Nilimuuliza kama alikuwa akicheza baseball. Alijibu hilo, lakini ni kama vile ilimchukua muda mrefu kidogo kuelezea kile ambacho alikuwa anajaribu kukieleza. Kwa hiyo ilionekana kama vile alikuwa ametumia dawa.
Uchunguzi uliofanywa kwenye mwili wa Floyd ulibaini damu yake ilikuwa na dawa aina fentanyl na methamphetamine, na mawakili wa utetezi wa Chauvin walidai kuwa Floyd kutumia dawa hizo kulikuwa na athari kwa afya
Also indicated that he was having some trouble with certain words.
Correct. I think he was trying to.
yake. Baada ya kuipokea hiyo hela bandia kutoka kwa Floyd, Martin alitoa ushahidi kuwa hatimaye alimweleza meneja wake. Baada ya kumkabili Floyd, polisi waliitwa, lakini wakati hali ilivyokuwa inaendelea, Martin alielezea kuwa hakuamini alichokiona na kujisikia vibaya. Katika muda wa siku tatu zilizopita, mashahidi kadhaa wakiwemo vijana wamelielezea jopo la mahakama kushtushwa kuangalia Floyd alivyojitahidi akiwa amelazwa chini, amewekewa goti kwenye shingo yake na Chauvin. Kesi hii ilichochea maandamano kote ulimwenguni kuhusu ukatili wa polisi dhidi ya watu weusi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani tunaelekea nchini Tanzania ambapo mawaziri na manaibu wao walioteuliwa jana kuongoza wizara mbalimbali wameapishwa leo Ikulu ya Chamwino Dodoma, mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka uratibu na mawasiliano ndani ya serikali viratibiwe vyema ili kuwe na utendaji wa pamoja serikalini. Mabadiliko hayo madogo yalifanywa jana na Rais Samia yamepokelewa kwa mitazamo tofauti na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo licha ya kupongeza wanasubiri utendaji wenyewe ambao una tija na maendeleo ya Tanzania.
Tuna imani ni uteuzi mzuri aliofanya na tunaomba uweze kumsaidia katika kazi zake. Kikubwa ni kumwombea Mungu awe na wepesi kwenye kufanikisha majukumu yake kama rais.
Naamini kabisa baraza la mawaziri na serikali ya awamu ya sita Mabadiliko yaliyofanyika ni thabiti na mabadiliko yenye tija, mabadiliko chanya. Kwa hiyo tunategemea mazuri kama Watanzania na tunampongeza mama kwa kuteuliwa na kuapishwa kuwa rais, lakini vile vile naipongeza serikali nzima.
Hategemei kuwe na makundi, kwa sababu kama alivyosema kwenye hotuba yake ya leo, Tanzania ni moja, serikali ni moja, hivyo watu wanatakiwa washirikiane, viongozi wanatakiwa washirikiane wanapotenda kazi ili waweze kutupatia mafanikio chanya sisi wa Tanzania.
Hajabadilisha vitu vingi, ni amebadilisha tu position, na ukizingatia kwamba makamu wa rais alikuwa kwenye serikali iliyopita, alikuwa makamu wa rais, sasa hivi ni rais. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameshaona Mheshimiwa Magufuli hayati alipofikia na labda kwenye timu yake nini kilipungua na nini kilitakiwa kirekebishwe. Huko sasa hivi alipopata nafasi amerekebisha. Ndio maana akasema wewe Jafo, basi naomba, nadhani unaweza ukacheza vizuri ukikaa kwenye mazingira na muungano.
Haya, Tanzania na mchakato mpya wa uongozi. Tuangalie habari nyingine. Umoja wa Afrika Alhamisi umetoa wito kuchukuliwa hatua haraka baada ya shambulizi lililofanywa na kundi la kigaidi kuua dazani za watu na kusababisha maelfu wengine kuhama makazi yao kaskazini mwa Msumbiji kwenye mji wa Palma. Wapiganaji wa kundi hilo walikamata mji wa Palma Machi 24 wakivamia majengo na kuwakata watu vichwa, hatua iliyolazimisha wengine kutafuta usalama kwenye msitu. Dazani za watu wameuawa na zaidi ya watu 8,000 wamekoseshwa makazi, huku wengine wengi hawajulikani walipo kufuatia shambulizi lililoratibiwa vizuri na kuonekana kuwa ni kubwa kwa waasi wa Kiislamu waliovamia Cabo Delgado tangu mwaka 2017. Jumuiya ya SADC imefanya mazungumzo ya dharura katika mji wa Harare, Zimbabwe, kujadili kuhusu ghasia za Msumbiji. Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi ameomba msaada wa kieneo lakini hajatoa maelezo zaidi. Msumbiji imetuma vikosi vya usalama Palma kujaribu kurejesha tena mji huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, washambuliaji hao wanajihusisha na kundi la kigaidi la Islamic State ambalo limedai kutekeleza shambulizi la Palma wiki iliyopita. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa mamlaka za usalama Somalia kutatua mzozo wa uchaguzi na kufanya uchaguzi haraka iwezekanavyo. Hii inafuatia mkutano wa faragha wa dharura uliojadili hali ya Somalia. Katika taarifa iliyoandikwa na Uingereza na kupitishwa bila kupingwa na wajumbe 15 wa baraza hilo, imeeleza wasiwasi wake kufuatia mzozo unaoendelea na kutoa wito kwa viongozi wa nchi kuchukua fursa za haraka kutatua mzozo huo. Wamesisitiza kwamba hii ni kwa manufaa ya Wasomali wote kuhakikisha kwamba uchaguzi sahihi unafanyika haraka. Somalia ilipitisha muda wake wa kufanya uchaguzi mkuu Februari 8 wakati Rais Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo alipotakiwa kujiuzulu na kuzusha mzozo wa kikatiba katika taifa hilo lenye hali tete. Mwakilishi maalum wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Greenfield anasema.
They expressed concern over the ongoing impasse.
Wameelezea wasiwasi wao kuhusu mzozo unaoendelea na kutoa wito kwa viongozi wa Somalia kujihusisha na majadiliano ya kina mapema bila kuwa na masharti yoyote ya awali, kutatua masuala yaliyobaki kwenye mkataba halali uliofika Septemba 17 mwaka jana na mapendekezo ya Februari 16 ya kamati ya kifundi ya Baidoa.
Tukitoka katika habari hiyo ya mzozo wa kisiasa uchaguzi nchini Somalia, tuangalie taarifa nyingine ambapo Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi kuhusu kuongezeka kuandikisha makampuni binafsi ya kijeshi kutoka nje na usalama katika Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Pia umeeleza wasiwasi kuhusu mawasiliano ya kampuni hizi na wafanyakazi wao wanayokuwa nayo na walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika nchi hiyo. Nchi hiyo imegubikwa na mapigano ya kutumia silaha kati ya ushirikiano wa waasi wanaoongozwa na rais wa zamani Francois Bozize na jeshi la taifa linaloungwa mkono na ujumbe wa kimataifa MINUSCA na makampuni ya Urusi. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano, kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa limesema limepokea taarifa za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sheria za kimataifa zinazolenga makampuni ya jeshi ya kigeni yanayofanya shughuli zake na jeshi la Jamhuri ya Afrika ya Kati FACA na katika kesi nyingine na wanajeshi walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Ukiukwaji huu ni pamoja na ripoti za kunyongwa watu wengi, kuwekwa kizuizini kiholela, kuteswa wakati wa kuhojiwa na kulazimishwa kutoweka.
Wataalamu hawa wametoa wito kwa serikali ya CAR na washirika wake wa kimataifa kufuata sheria za kimataifa na kuwawajibisha wanaohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu na unyanyasaji wa aina yoyote. Naam, na sasa ni habari za dunia. Kaa tayari kusikia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Papa Francis hakuongoza misa ya mchana hii leo Alhamisi Kuu kama ilivyo kawaida kuadhimisha karamu ya mwisho ya Yesu Kristo pamoja na mitume wake, lakini alikamilisha wiki takatifu kwa misa ya asubuhi katika kanisa la St Peter's Basilica. Hata hivyo, misa ya mchana iliongozwa na mkuu wa baraza la makardinali Giovanni Battista Re bila ya kutolewa maelezo maalum. Papa Francis mwenye umri wa miaka 84 ana matatizo ya maumivu ya neva na huenda hakuhudhuria ibada hiyo, akijitayarisha kwa hafla mbalimbali kuelekea siku kuu ya Pasaka siku ya Jumapili. Kwa hivyo, kwa mwaka wa pili mfululizo, ibada ya kuosha miguu wafungwa imefutwa kutokana na masharti ya afya ya kupambana na virusi vya korona. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi amekutana na wafanyabiashara wa Saudi Arabia hii leo wakati wa ziara yake ya kihistoria iliyosubiriwa kwa muda mrefu katika taifa hilo la kifalme, ziara yenye lengo la kuunda tena uhusiano wa karibu wa kiuchumi na usalama kati ya mataifa hayo mawili. Safari ya Kadhimi imefanyika baada ya nchi hizo kufungua tena kituo cha kuvuka mpaka cha Arara Novemba kwa mara ya kwanza tangu Riyadh ilipovunja uhusiano wa kidiplomasia na Baghdad mwaka 1990 kufuatia uvamizi uliofanywa na kiongozi wa zamani wa Iraq Saddam Hussein dhidi ya Kuwait. Wanaharakati 7 watetezi wa demokrasia katika jiji la Hong Kong wamepatikana na hatia hii leo ya kupanga na kushiriki kwenye mkusanyiko wa watu usio halali wakati wa maandamano makubwa dhidi ya serikali mwaka 2019. Wanaharakati hao pia ni pamoja na tajiri mkuu wa vyombo vya habari na mwanzilishi wa jarida la Apple Daily Jimmy Lai, ambaye tayari anashikiliwa bila dhamana kuhusiana na mashtaka mengine ya harakati zake za kutetea demokrasia. Watayarishaji wa maandamano haya ya Agosti 18 mwaka 2019 wanasema hadi watu milioni 1.700,000 walishiriki kulalamika dhidi ya mswada wa sheria uliopendekezwa wakati huo ulioruhusu watuhumiwa wa uhalifu kupelekwa China bara kufunguliwa mashtaka. Mlima Etna nchini Italy uliripuka kwa mara ya 7 tangu Februari 16 kutoka kreta ya kusini mashariki hapo jana usiku na kurusha jivu lilosababisha wingu kubwa hewani karibu kilomita 7 kutoka ukingo wa bahari. Shirika la habari la Italia ANSA inaripoti kwamba matope ya moto ya rangi manjano yanaonekana yakiruka hewani wakati wa usiku ya jana na leo asubuhi, lakini haikusababisha matatizo kwa usafiri wa ndege karibu na uwanja wa ndege wa Catania. ANSA inaripoti kwamba mitetemeko ya volkano ingali na nguvu kufikia leo, wakati mlipuko kutoka mlima huo mrefu wa Ulaya ukiendelea. Brazil imeorodhesha idadi kubwa kabisa ya vifo vya kila siku kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapo jana Jumatano, na kuifanya mwezi wa Machi kuwa mbaya zaidi mnamo kipindi chote cha janga la virusi vya korona karibu mwaka mmoja uliopita. Hapo jana Jumatano, maafisa wa afya Brazil waliorodhesha vifo vya watu 3869, ambapo idadi kubwa zaidi ilitokea katika jimbo la Sao Paulo lenye idadi kubwa ya wakazi nchini humo, ambako watu 1160 waliripotiwa wamefariki, ikiwa karibu mara mbili ya idadi ya juu kabisa kuripotiwa katika jimbo hilo pale watu 713 walifariki mwezi Julai mwaka jana. Kutokana na maafa hayo, makaburi yamekuwa yakifanya kazi mchana na usiku, ambapo watu waliendelea kuzikwa hadi saa 4 usiku kwenye kaburi kubwa katika bara la Amerika Kusini la Vila Formosa. Kulingana na maafisa wa Sao Paulo, makaburi yalifika kiwango cha juu cha kuzika watu hapo Machi 26 walipowazika watu 393 kwa siku moja.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Kumbuka leo ni siku ya Alhamisi na wale wapenzi wa burudani, kaa tayari. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za burudani. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Elfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Janga la korona limeacha alama kubwa katika miji mikubwa ya Afrika kama vile Johannesburg, Lagos na Nairobi. Lakini pamoja na hayo, zaidi ya nusu ya watu barani humo wanaishi katika maeneo ya vijijini ambayo yameathiriwa kwa kiasi kikubwa na masharti makali yaliyowekwa ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya ugonjwa huo. Mwandishi wa VOA Anita Powell alitembelea mji mdogo nchini Afrika Kusini kuona jinsi wakazi wake wanavyoendelea na maisha chini ya masharti makali yaliyowekwa na serikali. Nampisha BMJ Muridhi kutuarifu zaidi.
Ni vigumu kuona watu wenye COVID-19 hapa katika kijiji cha Kamatsamo nchini Afrika Kusini. Hivi majuzi wakazi wengi hawakuwa wanavaa barakoa wakiwa nje kama ilivyo sheria. Lakini janga hili linahisiwa sana hapa, wanasema wakazi, ambapo ingawa hawazungumzii idadi ya watu waliokufa, lakini uharibifu wa kiuchumi na kijamii uwazi.
It's been a problem, like really problem, a big problem to me.
Fakande Sambo mwenye umri wa miaka 22 alitaka kuwa seremala na mwishowe aanzishe duka lake la useremala, lakini ndoto hiyo iliisha wakati janga hilo lilipoanza.
Because I can't continue with my carpentry study.
Kwa sababu siwezi kuendelea na masomo yangu ya useremala. Niliacha tu na siwezi hata kuanzisha biashara yangu kwa sababu pesa ni ndogo mno. Watu wanalalamika, hawezi hata kununua tunda hili. Wanalalamika, wanasema ni pesa nyingi sana.
Takwimu za athari za COVID-19 kwenye miji mikubwa na vijijini barani Afrika bado zinakusanywa. Hata hivyo, utafiti mmoja wa hivi karibuni kutoka kwa kundi la watafiti wa Nigeria na Uingereza unaonya kuwa jamii za vijijini barani Afrika zina hatari ya kuachwa nyuma kwenye janga hilo kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu kama vile barabara, zahanati na hospitali. Jitihada kubwa kama vile kampeni za chanjo zinakuwa ngumu zaidi kutekeleza katika mazingira ya vijijini, kama anavyosema Fred Ngosi, mkurugenzi wa shirika moja lisilo la serikali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linashughulikia masuala ya mashambani katika nchi zenye kipato cha chini.
You need to keep
Unahitaji kuweka chanjo katika mazingira baridi na unahitaji kufundisha watu ambao watasafirisha chanjo hizo. Unahitaji kufundisha watu ambao watatumia chanjo, na maanisha wafanyakazi wa afya. Kwa hivyo kupata vipande vyote tofauti vya mafumbo katika kipindi kifupi sana, hiyo ni changamoto kubwa.
getting all these different pieces of puzzles in a very short period of time, that's very, very challenging.
Kwa mji kama Kamatsamo ambao una wakazi 23,000 unaochukua chini ya siku moja kusafiri kwa gari kutoka Johannesburg, hiyo inawezekana. Kwa sababu hiyo, wakazi wanasema wanapendelea kukaa hapa.
It's better to stay in a small
Ni bora kukaa katika miji midogo kwa sababu tuna watu wachache kuliko katika miji mikubwa. Katika miji mikubwa kuna watu wengi na wengi wao hawajali kuhusu COVID. Ni wakaidi na hawataki kujua.
They don't know about COVID, they are stubborn, they don't know about, they don't care about that things.
Lakini Nkosi anasema uwepo wake katika nchi kubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara wakati mwingine unaibua maswali kwa sababu ni mambo machache tu anayopata kuyaona.
I traveled in over 5 provinces so far.
Ninazuru zaidi ya mikoa mitano kwa sasa, ambapo ninaona tofauti kati ya kile kinachotokea katika eneo la mijini pamoja na Kinshasa, na kile kinachotokea katika maeneo mengi ya vijijini ambapo kwa mfano ikiwa lazima ni wajumuishe wahudumu wa afya ambao wanajitolea kuwa wahudumu wa afya katika maeneo ya vijijini, wana uwezo mdogo wa kupata vifaa vya kujikinga ikilinganishwa na wale walioko mijini.
To personal protective equipment compared to those who are in the urban areas.
Licha ya yote hayo, maisha ya vijijini barani Afrika daima yamekuwa magumu, na mji huu umekuwepo kwa muda mrefu, kwa mamia ya miaka, na umepitia changamoto nyingi kama vile vita, magonjwa ya milipuko na machafuko. Janga hili kwa namna moja au nyingine ni doa tu katika historia yake. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Tutupie jicho taarifa nyingine. Tembo wa msituni walioko magharibi mwa Afrika wako katika hatari kubwa ya kutokomea kuliko tembo ambao wako katika eneo la savana mashariki mwa bara hilo. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na shirika la Umoja wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Mazingira Asilia. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Tembo hawa wako katika hifadhi ya taifa ya Odzala Kokoua, Jamhuri ya Kongo. Kwa hakika ni wa Afrika, lakini kwa miaka mingi wataalamu wa wanyama wamegundua tofauti kubwa kati ya wanyama hawa na wale ambao wako katika nchi kama vile Kenya. Lakini tembo wa Asia wao ni wadogo, wana uzoefu katika misitu minene. Kabla ya kuchapisha ripoti ya karibuni iliyopewa jina Red List ambayo inazungumzia wanyama walio hatarini, IUCN iliwaona tembo wa aina moja tu. Wote ni tembo ambao wameorodheshwa wako katika mazingira hatarishi. Lakini hivi sasa, kwa mujibu wa IUCN, misitu hii ambayo tembo wapo inaonekana kuwa hatari sana na inakabiliwa na vitisho vikubwa kuliko kwingine.
It's more vulnerable to poaching because of the kind of
Ni hatari zaidi kwa ujangili kwa sababu ya eneo walilopo ambako kuna misitu minene. Ni maeneo ambayo unaweza kukuta kuna makundi ya wanamgambo yanayojificha. Ni maeneo ambayo vikosi vya kupambana na ujangili vinapata ugumu kwenda na kuimarisha sheria.
and monitor and enforce law.
Kwa mujibu wa tathmini ya karibuni ya Okita, idadi ya tembo wa msituni barani Afrika imeshuka kwa kiasi kikubwa. Idadi yao imeshuka kwa kiasi cha asilimia 86 katika kipindi cha zaidi ya miaka 31 ukilinganisha na tembo walio katika hatari katika eneo la savana ambako idadi ya tembo imeshuka kwa asilimia 60 katika kipindi cha zaidi ya miaka 50. Okita anaeleza kuwa itakuwa vigumu sana kuyafuatilia maeneo hayo ambako kuna tembo wa msituni.
Very challenging for these animals and those areas also.
Imekuwa ni changamoto kubwa kwa hawa wanyama na wale wa maeneo ambayo pia utakuwa kuna ukataji miti katika misingi ya kupotea kwa eneo la makazi.
Tembo wa savana wako katika eneo la Kimana kwenye hifadhi ya taifa ya Amboseli nchini Kenya. Walinzi wa hifadhi wanasema ujangili wa tembo umeshuka mwaka huu kukiwa kuna ripoti za vifo katika eneo la Kimana. Lakini tembo hawa bado wako katika mazingira hatarishi. Wako katika ushindani wa kutafuta nafasi za chakula, na kwa mujibu wa mlinzi wa hifadhi Samuel Kotata, wanakuwa katika makabiliano ya moja kwa moja na wakulima.
Big bulls, most of them are crop raiders.
Wanyama hawa wakubwa wengi wao ni wavamizi wa mazao tu, kwa hiyo watakuwa wanaruka juu ya uzio wa umeme na kuingia kwenye mashamba. Utawakuta wengi wao wamejeruhiwa na wakulima.
Tembo wengi wanazidi kuongezeka katika matumizi ya binadamu na wanajulikana kwa kuvamia mazao na kusababisha madhara makubwa kwa wakulima wengi wanaoishi katika maeneo hayo. Afrika hivi sasa ina takriban ya tembo 415,000 wa msituni.
Tunakamilisha matangazo yetu na ukurasa wa burudani ambapo tamasha la sanaa la Dubai maarufu kama Art Dubai la mwaka huu linafanyika baada ya lile la mwaka uliopita kusitishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Tamasha hilo ndio la kwanza linalofanyika mwaka huu moja kwa moja, kinyume na mengine ambayo yamekuwa yakifanyika kwa njia ya mitandao. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Wapenzi wa sanaa wameonekana wakitangamana moja kwa moja wakati wakivalia mavazi ya kimitindo kweli kweli, huku wakizunguka kwenye ukumbi. Wanablogi, watu mashuhuri, watu wenye ushawishi wa kwenye mitandao miongoni mwa wengine wameonekana wakishiriki tamasha hilo huku wakichukua video kwa kutumia simu zao. Tofauti iliyoko wakati huu ni kwamba wamevalia barakoa.
Art Dubai was the first art fair to be cancelled just when the pandemic started, and it's been the first art fair to be held physically online.
Tamasha la Art Dubai ndilo lilikuwa la kwanza la sanaa kufuata mara baada ya kuzuka kwa janga la korona. Hata hivyo, limekuwa la kwanza mwaka huu kufanyika kwa njia ya moja kwa moja.
And I think it's been an emotional, fantastic moment. I think everyone was looking forward to stop looking to screen and having a physical relationship with the work of art.
Linachangamsha kwelikweli kwa kuwa watu wengi walichoka kutazama matamasha kwenye televisheni. Sasa wamepata nafasi ya kushiriki na kutangamana moja kwa moja.
Waandaji wa tamasha hilo pia wamezindua programu ambayo inaruhusu wamiliki wa kumbi nyingine za sanaa kushiriki kwa njia ya video iwapo hataweza kufika Dubai. Tamasha la mwaka huu linaangazia maonyesho kutoka kwa kumbi za maonyesho 50 kutoka mataifa 30 kote ulimwenguni. Tamasha hilo linaangazia washiriki ambao hawajatoka kwenye mataifa mashuhuri sana kwenye jukwaa la sanaa la kimataifa. Tamasha hilo pia linaangazia wasanii kutoka eneo hilo.
Kushiriki kwenye tamasha hilo kunaonyesha ari iliyoko ya sanaa kurejea kwenye nafasi yake ya awali miongoni mwa watu. Inasaidia watu kuishi kwa njia bora zaidi hata wakati kuna mikasa au majanga yanayoendelea kote ulimwenguni.
Baada ya Dubai kufungiwa shughuli zake za kawaida kutokana na janga la corona, matamasha yake mengi yalisitishwa pia. Lakini sasa hivi kadri zoezi la kutoa chanjo linavyoendelea, maisha ya kawaida yameanza kurejea. Viwanja vya ndege vimefunguliwa tena na baadhi ya matamasha yamerejeshwa huku shughuli za kitalii zikirejeshwa pia.
I think that culture is something that should never be cancelled. And I think it doesn't matter the times that we are going through, should be encouraged to happen.
Nafikiri kuwa masuala ya tamaduni hayahitaji kusitishwa, yanahitaji kuendelea licha ya hali iliyoko, wakati kila juhudi zikifanywa ili kuhakikisha hilo linafanyika.
I think it's a way that we can really interrelate with each other and where our senses and our positiveness come back to life.
Nafikiri kitu kimoja ambacho tamasha la Dubai Art linafanya ni kuhakikisha kuwa watu wanatangamana kama inavyostahili.
I think that one of the magics that Art Dubai is managing this week is precisely that.
Art Dubai itakuwa ikiendelea kwa siku 6 kinyume na 4 kama ilivyo kawaida kuanzia Aprili tarehe 3. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hizo za burudani. Tunafika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, ambapo moja ya habari kubwa tulizokuletea hivi leo ni kuhusu kesi inayoendelea katika jimbo la Minneapolis hapa Marekani ikimkabili Derek Chauvin, afisa wa zamani wa polisi ambaye ameshitakiwa kwa kifo cha George Floyd. Kesi inaendelea hivi leo ambapo mashahidi wanaendelea kutoa ushahidi wao. Umoja wa Afrika hii leo umetoa wito kuchukuliwa hatua haraka baada ya shambulizi lililofanywa na kundi la kigaidi kuua dazani za watu na kusababisha maelfu wengine kuhama makazi yao kaskazini mwa Msumbiji kwenye mji wa Palma na vilevile mwaka 2017. Jumuiya ya SADC imefanya mazungumzo ya dharura katika mji wa Harare, Zimbabwe kujadili kuhusu ghasia za Msumbiji. Na katika habari nyingine ambayo tumekuletea hivi leo ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa mamlaka za usalama Somalia kutatua mzozo wa uchaguzi na kufanya uchaguzi haraka iwezekanavyo. Hii inafuatia mkutano wa faragha wa dharura uliojadili hali ya Somalia. Asante sana kutazama Duniani Leo. Nikudokeze kidogo tu kwamba hapo kesho sitakuwepo katika matangazo haya na kuachia kitendawili uweze kubashiri nani basi ama sura gani mpya utaiona katika matangazo ya kesho. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, nikusihi sana usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile tunaweza kukutana katika ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule tutawasiliana zaidi. Alamsek.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Nakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.